Young Africans wanaelekea kwenye mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni majira saa 1 kamili za usiku mchezo huo utapigwa pale. Tuko hapa na GODY YANGA, walikuwa kwenye uzinduzi wa Premium Card, kadi mpya za wanachama wa Young Africans. Tutazungumza naye kidogo kuhusiana na kadi hizo, lakini kubwa zaidi mchezo wao dhidi ya Mashujaa. Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie mama.
Kwema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, klabu yetu inaenda aisee, chini ya uongozi wa rais kijana kabisa wa Young Africans Engineer Hersi Said anaendelea kutupeleka kwenye maono yale ambayo nchi ya ahadi tunatamani kufika.
Shughuli
Unajua moja kati ya mambo mazuri ambayo engineer anatuletea, hayo unayoyaona yanaanza kutetemesha vilabu bora barani Afrika. Sasa hivi National Ahli akisikia Young Africans wana kadi za milioni 1 za wanachama, wanashtuka kwamba club kutoka Afrika Mashariki wanaweza ku accommodate member wa milioni 1. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaona malengo, dhamira ya Engineer Hersi Said na kamati tendaji na makamu wetu wa rais Arafat Haji ni makubwa, malengo ya wafanyakazi wote wa Young Africans ambao wanafanya kazi kubwa huko nyuma ya pazia, ambao hatuwaoni huku kwenye kamera, wanafanya kazi kubwa sana kutufanya wanachama tulinge. Sasa hivi ukiwa mwanachama wa Yanga unalinga kwa mambo mengi hata sisi watoto wa kiume, sasa hivi mwanamke akisikia anataka kuolewa na mwana Yanga, naamini kwake itakuwa ni faraja sana, kwa sababu ana uhakika wa huduma nyingi za kijamii kutokana na Yanga Afrika. Kwa mfano asilimia ambazo unazipata kama bonus kwenye hospitali ya Aga Khan kwa wanawake kwenye swala la huduma, hata kwenye uzazi huyo mwanamke anatamani always aolewe na mwana Yanga. Yani huyo anatamani, hayuko mwanamke ambaye anatamani yani hana uhakika wa afya yake. Hata wanaume wenyewe magonjwa siku hizi yamekuwa mengi, sukari, pressure, nini, yani watu wanakutwa na maradhi mengi. Kwa hiyo mtu akiwa na uhakika wa kutibiwa kwenye hospitali kubwa kama ya Aga Khan, na bonus sijui huko kwenye ndege, usafiri, sehemu za vyakula kama wa NMB hii kadi yao kwamba hadi sehemu za starehe ukienda unakutana na mapunguzo. Kwa hiyo mwanamke anajua kabisa yule mwamba ule wa Yanga ule alovaa jezi ule, kila akimkadiria hivi anajua kwanza akosi kadi ya wanachama ya Yanga ya black card. Kwa hiyo yule atakuwa ni mwanachama yule premium customer. Kama yule ni premium customer wa NMB, akiwa na ile kadi kwanza pale mimi nina uhakika wa kunywa ninachotaka kunywa. Unajua kuna vinywaji kuna vya bei che na vile vya ndengeche. Ndengeche ni vile vya juu kabisa. Kwa hiyo mwanamke hata kama anataka kunywa vinywaji vya gharama, anajua pale mwamba atachanja tu, sijui sheli atachanja tu. Kwa uhakika yani lazima mambo ya balance kwa wanachama wa Yanga. Kwa hiyo sisi kwetu tuna enjoy na tunafurahia kuletewa mambo mazuri ambayo tunatufaa tunaishi kwenye nchi yetu kwa amani kabisa.
Bara Mashujaa hawa hapa jioni pale Chamazi mnacheza nao, wanakwambia wazee wa mapigo na mwendo. Mmejiandaaje mashabiki kuelekea mchezo huu? Lakini alama tatu kwenu zina umuhimu gani leo hii?
Alama tatu zina umuhimu mkubwa sana kwa sababu kwa hesabu za haraka haraka sisi kama wanachama wa Young Africans tukiokota alama tatu dhidi ya Mashujaa lile gap la ambalo unaliona sasa hivi la point 4, si ndio? Point 4 na yule mwenye kipolo Kolo ana utofauti, kama atashinda michezo yake kutakuwa na tofauti alama 2. Kwa hiyo kabla hajacheza hicho kipolo na Azam, tukishinda mchezo wetu tutaendelea kuongeza gap la point 5 kwa Dunduka tutaongeza gap la point 6 kwa Azam FC. Kwa hiyo yeyote ambaye atafungwa kwenye mchezo kati ya Azam dhidi ya Simba au wakatoa sare, sare inatufavor zaidi sisi Young Africans, lakini kama mmoja atafungwa basi tutaamini tuko kwenye race na ubingwa na timu nyingine, lakini kwangu naamini ile itakuwa ni vita ya nafasi ya pili, na sisi tukishinda mchezo wetu tunakuwa kwenye vita pekee yetu ya kuelekea kwenye kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Yanga leo tuko pale Chamazi, uwanja wa nyumbani. Mashujaa tunawakaribisha, karibuni. Match fitness tunayo ya kutosha sasa hivi.
Uchovu wa safari hakuna tena. Kwa hiyo leo ni burudani ya soka. Sokwe njoo ukutane na mwana Yanga. Sokwe njoo utakutana na Young Africans.
Walichokifanya mkiona wanaposti Sokwe ameshika boli mkononi, Jangwani pametapika maji.
Admin wao yuko vizuri, anajitahidi sana kutengeneza caption, anajitahidi sana kutengeneza picha ambazo zinamuamsha mtu ambaye haelewi nini kinaendelea, anatamani kujua kwa nini Sokwe, kwa nini, kwa nini, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Kwa hiyo kwenye swala la admini wa Mashujaa hilo ni mpongeze, anafanya kazi nzuri, lakini yote katika yote dakika 90 za Chamazi aisee ni pumzi ya moto kucheza na Yanga.
Je, mnara utasoma leo?
Nakwambia ule uwanja wa Chamazi hatujawahi kutoa sare, hatujawahi kufungwa pale. Kwa hiyo anayecheza na Yanga kwenye ligi kuu pale ajue kabisa pale ni kipigo kinamhusu. Hajatoka Kolo, hajatoka Azamu mwenyewe mwenye uwanja, hajatoka timu yoyote, so hata hizo timu za nje ya nchi hazijawahi kutoka pale. Kwa hiyo huyu Sokwe ambaye ameyakanyaga, ambaye ameyatimba, ajiandae kula kipigo kikali. Yaani leo ni kipigo cha 3 plus.
Natamani mnara urejee.
Mnara utarejea, lakini kwa sasa kwa sababu ndo tunarudi kwenye ule utamu. Mnara ule mpaka ukamilike, lazima kuna watu nao wawemo wa kukamilisha ule mnara. Kwa hiyo kwa sababu baadhi ya watu hawamo, 3 plus inatutosha dhidi ya Mashujaa leo, na wachezaji naamini watatuonyesha uwezo mkubwa kwa ajili ya kuwaita mashabiki Mbeya kwenye birthday yetu. Yaani hatuwezi kutoka Dar es Salaam kinyonge. Lazima kwanza mtu ale chuma, safari yetu iwe nyepesi. Na hili ndo ambalo tunawapelekea wachezaji wetu wa Young Africans kwa muda mchache ambao umebakia kuelekea mchezo wa Mashujaa, wajitoe kadri wanavyoweza. Wao ndo wana nafasi ya kuwaita mashabiki Mbeya. Tofauti na hapo hakuna nafasi nyingine ya kuwaita mashabiki Mbeya. Mashabiki Mbeya wataitika kwenye birthday ya Young Africans kama Mashujaa watapigwa kipigo kikali. Yaani wakipigwa kipigo kikali tu Mbeya imejaa.
Hiyo kikali kipo leo.
Na kipigo kikali kipo, yani 100%. Yani hiyo no doubt. Unataka utapigwa, utaki utapigwa. Sasa Yanga hii hivyo, mafanikio yote ambayo tunasherehekea sisi kwenye miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans, alafu tukuache kabisa umejipendekeza katika kipindi chetu cha birthday. Bora hata ungekuja kwenye vipindi vingine, lakini umekuja kwenye kipindi cha birthday. Yeyote atakayejipendekeza kwenye wiki hii kucheza na Yanga, huyu anakula zake chuma anakaa pembeni, anakula chuma anakaa pembeni. Kuna gap tunalipiga, tunataka tuonyeshe utofauti wa klabu yetu na klabu zingine kwenye ukanda huu Afrika Mashariki. Make nimeona watu wanataka kuanza kukompea hata majengo, yani jengo la Yanga na jengo la Mamelodi ni vitu vitu tofauti. Lile hii ya Yanga unaona ni ghorofa limeenda hewani, chuma imekaa vizuri. Kuna utofauti. Ofisi yetu ni ya kisasa, yani kama unatembelea mabenki, kama unatembelea Ikulu, yani ofisi yetu ni ya kisasa kabisa. Kwa kuna gap tunalipiga. Kama Madunduka tuliwapiga 5. Kwenye zile 5 ongezea lile ukarabati wa jengo ile tumewapiga gap. Lile ni goli la 6. Hizi kadi za wanachama za milioni milioni hapa tumewapiga gepu tena. Hili ni goli la 7 na bado kuna goli la 8. Kwa hiyo ndani ya hii wiki ya birthday ya wananchi tutaenda kufurahi, tunaongeza idadi ya magoli. Kwa hiyo kwenye zile 5 wajumlishe Madunduka kwamba 5 tumewapiga, goli la 6 ukarabati wa jengo tumewapiga, na goli la 7 ni la kadi za wanachama za milioni milioni, kwa sababu wao hata hizo kadi za 10,000 zimewashinda. Hizi za milioni wataziweza?
Asante.
Tumewaacha mbali sana, watu wache. Wana Yanga sasa hivi tunavimba yani. Kwanza ukikaa na Kolo pembeni unamuona yani kama yani si unamuonaje? Yani ukimwangalia Kolo unajua kama Yani Kolo dunduka Mongoli.
Tumalize basi.
Mkituona mtukimbie, tuna kadi za milioni. Kudadadeki.
Asante sana.
Mchana mwema.
Mtoto si.